Haya, tutarudi kukuonyesha video yake, maanake ni video ambayo ina hadhi zake akiwa na jirani kwa hiyo video, lakini jirani leo amemwacha. Karibu sana studioni.
Asante.
Aha, naona umetembea na mwenzako pia, utatutambulisha yeye ni nani, kwa nini unatembea naye. Lakini nimemuona katika video zako za hivi karibuni sana, na umekuwa ukibadilisha badilisha wale ambao umekuwa ukishirikiana nao, lakini wengi wanajiuliza Mbalamwezi ni nani?
Mbalamwezi ni Mkenya mzaliwa wa Homa Bay, kijana mtanashati kama unavyoona mwenye bidii. Yeah, so nimezaliwa Homa Bay lakini nimeishi Nairobi kidogo, kusomea nimesomea nyumbani hivyo.
Naam.
Yeah.
Na umetembea na nani? Labda ukimtambulisha.
Sio bubu. Ajitambulishe.
Mi naitwa Ayubu Yosh. Pia tunashirikiana na Mbalamwezi aghalabu katika ngoma na pia comedy. Tunachapa zote tu.
Naam.
Eti aghalabu.
Aghalabu
Mara nyingi mwanangu.
mara nyingi yani ndio mnashirikiana pamoja.
Naam. Asante.
Wengi wanajiuliza Mbalamwezi, nikiuliza Mbalamwezi ni nani, nataka kumfahamu kwa sababu hata ukienda ukiangalia kwenye AI bado inaleta tu Mbalamwezi. Kwa hivyo ikiwa ni mwezi ule mchanga kabisa, lakini Mbalamwezi kutoka Homa Bay, kule Homa Bay kabla kujue kama Mbalamwezi walikufahamu kama nani?
Jina ya kitambulisho ni Richard Ochieng Otieno. Kwetu sasa ni Homa Bay, lakini mahali haswa inaitwa nini, Road Kopani. Watu barabara ilipita na road company ikatengeneza, wakaita road company ati Road Kopani. Sasa huko ndo nyumbani. Yeah.
Naam. Sanaa yako umeanza lini, hususan katika mtandao wa TikTok?
Ule wakati wa corona kulikuwa na kukaa nyumbani sana. Sasa ikukua idle. Nikaanza sasa nafanya nini kwa nyumba kila saa, tuwezi enda kazi. Sasa ndio nikawa naangalia angalia mtandao, naangalia vile watu wanafanya, nikasema hizi si hata mimi naweza jaribu. Juu hata mara nyingi watu wananiambia ukiongea unachekesha. Nikasema acha nijaribu. Ya kwanza, ya pili zikaenda viral. So hapo ndio sasa jina. Mimi nilikuwa najiita OJ Woodal. Jina ya halisia kabisa. Lakini sasa nilifanya content ya mtu ameenda Mombasa siku moja, akirudi sasa yeye anaita tu Mwezi ati Mbalamwezi. Sasa wakanipatia hiyo jina. Mr. Mbalamwezi. Sasa jina yangu ni Mr. Mbalamwezi.
Mr.
Yeah.
Mbalamwezi ndio. Oyosh, na wewe sanaa yako umeanza lini?
Nami pia sana sijaanza mbali, nimeanza tu 2023. Pia mi nilikuwa na kujaribu tu, unajua Nairobi ukishafika una exploit anything yenye iko mbele yako. Sasa
Umeuza mandazi? Kama hujauza mandazi.
paje Mahamri,
Mahamri.
Mamba Village.
Mamba Village.
Wajua Mamba Village huko Nyali mwanangu. Sasa pia mi nikaanza tu kidogo kidogo na simu ya mkono ikakubalika, so ukipata mali imekubalika hapo ndo nashikilia. Sasa tunaipiga tu mpaka leo.
Unaikumbuka ile skiti yako ya kwanza ambayo uliweka kwenye mtandao mpaka leo na ukaona hii imekubalika?
Naam. Nakumbuka mi skit zangu mostly napigia mama mkwe. Unajua ni kitu nadra sana mtu apigie mama mkwe simu wakwe na gumzo. Sasa mi napigia mama mkwe, so nilimpigia siku ingine nikamwambia, mama mkwe, sijapenda vile mwanako ameota usiku. Ameota ndoto zingine zinanisutua za kiajabu ajabu. Hiyo ikakubalika ikaenda. Sasa nikashikilia hapo nampigianga tu simu, sasa tunashirikiana na Mbalamwezi pia.
Sasa Mbalamwezi ndio nani hapo? Yeye ndio mama mkwe ama yeye ni mshika kamera wakati huu?
Tunapiga tu eni hizi za kawaida. Mama mkwe ni yangu ya kivyangu. Kama jirani ni ya kwake, mama mkwe ni ya kwangu, alafu tunashirikiana pia kwa muziki.
Mara nyingi amefanya kwa Kijaluo, lakini huyu jamaa kuna talanta.
Ndio.
So mimi huwa napenda kufanya na yule mtu, unaona mtu ako na talanta, kumsaidia inakuwa rahisi. Juu ana leta yake, mnaunganisha, mnatengeneza kitu hatari. So kwa saa hii nimekuwa nikimwambia hiyo ya Kijaluo kidogo tuangalie sasa soko kubwa ya Kiswahili au Kizungu. Sasa unaona mimi nang'ang'ana na Kiswahili kabisa. Hata mimi
Hicho Kiswahili ndo wengi wanajiuliza huyu Mbalamwezi, kwa sababu dhana ya wengi hapa Kenya ni kwamba watu wanaotoka Nyanza ama Lake Region Kiswahili huwa ni tatizo sana. Mnasema uswayo bwana, hiyo haiwezi.
Kiswahili tabu. Lakini baba ya Albert Ojwang I think alionyesha dunia mzima ya kwamba Kiswahili tuaimenya. Lakini kufanya hiyo character ya kuwa Mswahili ama unajua sasa it's against expectation. Watu wanatarajia uwe ujui Kiswahili ile kabisa. But sasa mimi nafanya Kiswahili hata kama ni broken, sasa watu wana enjoy. Unajua content creators tuko wengi.
Ndio.
Lazima utafute kitu inaku set apart na wengine.
Naam. Kwa hivyo mawazo yanakujia vipi hususan kama ya mwisho ukisema nikiangalia ya mwisho ambayo mimi bado naikumbuka ya kujikwaa, wahenga siku hizi wanajikwaa, hawajikwai tena. Mawazo kama haya huwa umepitia nini, labda ndo unaenda unafikiria leo usiku acha ni rekodi ya wahenga kujikwaa?
It's just going against ile norm, vitu matarajio ya watu. Unajua wahenga walisema ati mwenda pole ajikwai. Mwenda pole unatembea sasa hakuna kujikwaa. I wish wangefufuka sahi waone venye mtu anaenda pole pole anajikwaa kweli kweli. Yaani sasa kuna mabadiliko katika maisha. Siku hizi unapata mtu amesoma hakuna kazi. Na kitambo watu walikuwa wanatarajia umesoma kazi ndio hii. Hata kuna kumbuka, nasikia story kuna watu walikuwa wanaitwa hadi shuleni. Ukisha tu graduate hivi unakujua shuleni, lakini sasa mambo yamebadilika. Saa hii hakuna. So kuna ile kuleta ku go against fikra za watu, unaona. So mi content zangu ni just real life, real life. Huwa naangazia tu mambo yenye yanafanyika. Nikisema Waluya bwana, hii Waluya walinitusi kweli kweli. Waluya waliniingilia. So, kukula papaya mbili yote ni ya nini? Fruits ni kitu ya kuonja tu. So unaona ni vitu zenye ziko. Yeah, so my content in general ni vitu zenye zinafanyika tu, but you find a very nice way ya kuiweka. Hata kama Waluya walikasirika, si wote, wengine walielewa ni comedy tu.
Lakini ukiangalia Peter, nikikuhusisha kwenye mjadala huu, wewe unasema unazungumza na mama mkwe. Kwa nini wewe unadhani ujumbe wako ukiwa unamlenga mama mkwe, licha ya kwamba amesema na skit zako ni za Dholuo, lakini kwa nini mama mkwe?
Naam.
Mbona uzungumze na mama mkwe?
Hata na mimi nilikuwa nataka tu nieleze watu msiogope.
Mama mkwe.
Bibi mke wako anaweza kukufanyia jambo yenye unaogopa maybe kushare na mamake. Na hii ni kitu normal, piga tu simu, rununu siku hizi imekuja, mpigie tu mshare idea, mtasolve. Muone inakuaje. Sasa hiyo ndio mimi napiga tu, ni jaribu kueleza watu msiogope sana. Kama kitambo unajua mtu alikuwa anaogopa mama mkwe, anasema hiyo ukimpigia ni kama
Ako na heshima zake, huwezi mpigia ovyo ovyo.
hiyo ni jambo isiyokubalika. Lakini mi sasa najaribu kueleza watu mnaweza tu piga simu mueleze jambo, kama kuna shida mtatue na ikuwe sawa.
Ndio.
So kuna comedy ndani yake na ni kitu mtu a expect, unaona. Hata naweza kukuuliza wako umemuongelesha lini mwisho?
Nina wiki moja sijamuongelesha.
So unaona mi namuongelesha kila siku.
Kwa nini?
Kila siku.
Kuna ile kukera, unajua kupigia mama mkwe kila saa, kuna vile inaudhi. Si matarajio ati ukuwe unaongelesha mama mkwe wako.
Mnaongea nini kwanza? Hivi wangu wataniuliza tunaongea nini? Kipi cha kukaa chini ati mimi na yeye tunakaa tunapiga gumzo na mama mkwe tuongee nini?
Sasa
Sasa mostly kwangu ni tunatatua tu makosa. Kuna tu makosa kila siku. Leo chumvi imeenda chumvi, naleta nyama na chumvi imeshinda nyama kwa utamu. Sasa nieleze kama hiyo ndo alifunza mwanawe apike ugali na chumvi na kuna nyama ndani. Hiyo tu.
Nianze na wewe Peter.
Yoboyosh.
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 Yeah.
Yoboyosh ametokea wapi? Katika manake ametoka Rodi, Homa Bay. Na wewe Yoboyosh.
Mi mzawa wa Kenya, Siaya County. Pahali inaitwa Ugunja.
Naam. Nikurudishe nyumbani na Nairobi, unadhani sanaa inayofanywa vijijini Manake pia wapo wengi wanaofanya hizi sanaa, lakini kuna changamoto nyingi. Kwa nini sasa hivi licha ya TikTok iko, lakini huyu angekuwa Rodi saa hizi labda tusingemfahamu, maanake kuna vitu moja mbili tatu asingevifikia.
Naam.
Nadhani sanaa kwa nini ni ngumu kuifanya Ugunja kuliko kuifanya Kayole Junction?
Asante kwa swali. Huko Ugunja kuna watu wengi hawaelewi. Ona mtu akiona umechukua kamera kando ya mti, umechukua kamera unasema ati Waluhya mnakula avocado 20 kwa nini? Atasema huu mwana umeenda shule ukamaliza shule ukahitimu cheti, alafu kuja kuji nini kwa fence hapa unapiga content.
Kufanya ujinga.
Hawataelewa maybe. Alafu maybe sana pia pesa haikuji instantly naweza sema. So atakuona unafanya leo ufanye kesho, umebeba stand naoni matunda. Sasa atasema ni kama huyu ajielewi maybe. So Nairobi unaweza jificha, unapata ideas kama sisi, mimi na yeye tumekutana Nairobi na sasa tunafanya kazi. So unaweza meet different people, pia unaweza pata idea mingi, unaweza access interview kama hii. Leo tuko hapa. Sasa unaona kijijini ni ngumu kusukuma. Inaweza, kuna watu wanafanya huko lakini ni ngumu. Itataka time na efforts mingi sana.
Ndio. Manake najua bado mko Radio Maisha leo jioni.
Yeah.
Ndio. Nirudi kwako Mbalamwezi. Mbalamwezi ni umesema kwamba ametoka Rodi, lakini kama ulivyosema katika mazungumzo yako, ulikuwa na matumaini kwamba ungeajiriwa mahali sasa hivi kuliko kujiajiri mwenyewe ambavyo umejiajiri katika sanaa ya uchekeshaji.
Nilikuwa nimeajiriwa nikatoka. Kwa sababu sasa nilikuwa nalinganisha sanaa inanipea kiwango gani. Alafu sasa nikaona huku kuna freedom, kuna mambo mingi tu. Sasa hiyo ni personal decision, nikasema tu acha nijitoe, nijitwike, si ndio?
Naam.
Nijitwike katika usanii.
Ujitwike usanii.
Yeah.
Kabla ya kujitwika usanii, hii kazi ulikuwa unafanya ni gani? Maanake hilo ndo wengi wangependa kujua.
Mimi nimesomea economics kwa Kiswahili hawa. Nimesomea economics pale Moi, chuo kikuu cha Moi Eldoret.
Moi. Chuo Kikuu cha Moi Eldoret.
Alafu sasa kuajiriwa, nimefanya kazi ya kuuza, sales and marketing. Ile course nilifanya sikupata kazi yenye ilikuwa inaendana na hiyo. Sasa nikasema tu kazi yoyote tu nitakuja. Nimeanza na kufanya hizi za sulubu hizi, nikafanya boda boda, nimefanya kazi mingi mingi. Sasa kuja Nairobi nikaingia kwa sales, haswa kuuza pikipiki. Yeah, sitataja hizo brands lakini nimeuza pikipiki hapa.
Labda ukitoka hapa leo watakupa kazi nyingine. Kesho skiti itakuwa ni za kuuza bodaboda.
Nitaje tu, niwataje tu basi ukinikubalia. So nimefanya na pikipiki ya Wachina inaitwa Sonlink for around 2 years pale Ruiru. Ni kutoka hapo sasa nikakuja Honda. Honda iko hapa Enterprise Road. Honda is the number one motorbike in the world. Yes. Sasa nimefanya hapo pia hadi ilipofika wakati nili resign.
Naam. Aya, nataka tuangalie moja ya kazi zake Mbalamwezi kabla ya kurudi kuendelea na majadiliano hayo kuweza kumfahamu zaidi na jinsi alivyo. Maanake najua unajiuliza, je, ana familia ama yeye tu ni kapera?
Twajituliza kwake Kasuku ye yo yo yo, hataki maneno, hataki maneno, anachopata kinamtosha ye ye ye, daima milele. Kasuku iko nini? Twajituliza kwake Kasuku yoyo, anachopata kinamtosha ni yoyo. Naomba Mungu amsaidie yo yo yo, daima milele. Kasuku Wagwan people, ile kitu nawaambia ni kwamba msome lebo hii Africana Nurturing Music Talent. Bila hii Africana mimi singejua naweza imba, but because of hii Africana, check it out pale kwenye YouTube. Yes. Twajituliza kwake Kasuku ye yo yo yo,
Naam, bila shaka huyo ni Mbalamwezi akionyesha kwamba sanaa yake tu sio uchekeshaji, pia ana vipaji vingine ambavyo amevificha ndani yake na amejifunza katika kuendeleza sanaa yake kwamba si uchekeshaji peke yake, pia yeye ni mwanamuziki ambaye amekuwa akitoa vibao mbalimbali. Tutakuja kusikia vibao vyake baadaye. Kuna mtu ananiuliza kumbe ni graduate.
Bana.
Unadhani watu wanadhani wewe ni mbumbumbu tu?
Sasa mi nikiact na acting kama mbumbumbu sasa. Ndio unajua sasa uchekeshaji, you want to capture everyone. Si ufai kuweka class ati oh niko hapa. Juu wale wa chini bado nawahitaji. So kila mtu unaweka character ya ina incorporate kila mtu. Yeah.
Naam. Na Yoboyoshi ni nani? Amefikia wapi kwenye elimu labda, ama wewe elimu pia umeikamata vilivyo?
Nimeikamata ikafika pointi pia nikaidrop like a hot pan kutokana na jambo moja na jingine, lakini tunashukuru Mungu.
Kipi kilikufanya usifikie ndoto yako ya elimu?
Karo. But niko na plan, nitajipeleka tena nimalize, nihitimu cheti.
Ukizungumzia karo unamaanisha kwamba Yoboyoshi ulitoka katika familia ambayo haikuwa na uwezo wa kukufikisha shuleni, ama mlikuwa wengi ikabidi sasa uambiwe kaka, wewe wacha dada aendelee kidogo, wewe subiri kama miaka miwili?
Nilitoka katika familia isiyojiweza, naweza sema hivyo, lakini form 4 nilipata mtu alinishikilia nikamaliza kidato cha 4. Alafu kufika chuo pia nilianza kidogo nikaachilia katikati juu ya hali tu ngumu.
Hii hali ngumu hutaki kuisema, ndio tunataka kuijua hii hali ngumu ilikuwa gani? Kipi kilitokea wakati huo?
Naweza?
Manake ulikuwa ushaingia, kuna wale watasema kulikuwa na HELB, kulikuwa na nini. Kipi kilikuwa kikwazo zaidi cha wewe kuendeleza elimu yako ya matamanio yako kando na ucheshi?
Na aliyenishikilia katika kabla nifike chuo ama niseme college, alishikilia mkubwa wangu na ninayemfuata. Sasa ikafika point akasema sasa nilishashikilia number 1, number 2, sasa number 1 na number 2 ashikilie number 3. Sasa number 3 haikuenda vile tulipanga. Ikabidi niwache.
Ukabidi uache. Ulikuwa unataka kuwa nini Yoboyoshi?
Media tu ndo nilikuwa nasomea. Yeah.
Kwa hivyo ulitaka kuwa penye nimeketi uwe hapa.
Naam.
Inshallah.
Sasa tunakuja hapo na simu.
Bila shaka.
Naam.
Mobile journalism imekuwa sana kwa wakati mkubwa sasa hivi, watu wakifanya mambo mengi kupitia wanahabari na simu zao, lakini taaluma yako ya mambo ya uhasibu na sasa hivi uchekeshaji, uambiwe leo hii Mbalamwezi, utaacha uchekeshaji urudi kwenye uhasibu, itawezekana kweli?
Itategemea, manake tunachotafuta ni mihela. Nikipewa kitita naweza wacha kibunda.
Kubunda.
Kibunda.
Naweza wacha. So ina depend but mi kazi yangu ya uchekeshaji sasa kuna vile imeniingia. Nafanya vitu vingi, hiyo uchekeshaji, kuna kuimba, kuna music production, nimejifunza YouTube hapa na pale. So kuna vile nishajiweka, nikitoka hapo na feel nikaa si mimi, lakini italingana. Nikipata kazi mzuri na nafanya tu, haina shida.
Mziki ulianza lini?
Muziki nikiwa mwaka wa pili chuo kikuu, lakini haikufanya vizuri hiyo wakati, so iliniua morale hadi juzi juzi tu ndio after kujenga jina kutokana na uchekeshaji, sasa ikawa rahisi nikifanya mziki niko na fan base. So ukifanya kuna watu wanaisambaza, alafu sasa inafikia watu virahisi, lakini ukianza tu mwenyewe kupush from scratch ni ngumu sana. So nashukuru juu ya mafans, but sijaanza kitambo, around 20 after comedy niseme.
After comedy. Ndio.
Sasa ile serious. Though sasa mi watu hawajai nichukulia serious kwa sababu ya comedy. Nikifanya mziki bwana expect kuwe nimeimba utani utani.
Lakini I can do proper music. Tumefanya na kina Kenrazy, Elisha Toto, tumefanya na wasanii serious. Hata Prince Indah kitu tuta drop soon.
Kwa hivyo karibuni una drop nyimbo na Prince Indah.
Yes. Yeah, hatari hatari.
Najua wengi wanajiuliza huyu mchekeshaji bwana wapi na wapi na mziki. Tutakuwa tunacheza moja ya nyimbo zake tuweze kusikia. Tutakuwa tunaicheza baadaye kuweza kusikia baadhi ya nyimbo zake ambazo zipo mitandaoni kwa sana tu tuweze kusikia. Yoboyosh, pia umesema ni msanii pia. Wewe mziki ulianzia wapi?
Mi mziki, uchekeshaji nilianzia awali kabla tukutane na Mbalamwezi. Lakini mziki naye serious tumepiga naye. Tuka drop video ziko kama 5 hivi tukishirikiana. But nyumbani pia nilikuwa najaribu jaribu nikiwa shule, mama kidogo anateta, lakini haikuwa imesikizika, haikuwa isikizika vizuri. So nimekuja tu nikaanza na yeye, naweza sema tumeanza tu na yeye Mbalamwezi kimziki.
Naam. Familia zinapokelea vipi? Hususan kama wewe ambaye ni mhitimu na cheti chako cha uhasibu, lakini umeamua kufanya ucheshi. Familia yako ile ya karibu na familia yako ya baba na mama inakuchukuliaje?
Baba na mama sina, so ni bibi tu. Lakini sasa nilipoanza aliteta sana. Ati sasa wewe una resign, kuna kichwa mzuri, unaacha hii mshahara unaenda kwa ujinga. Nikamwambia tulia tu.
Wewe unauita upumbavu kwenye skiti zako.
Watu wengi wanaita sasa hii kitu hailipi, mbona wasanii wengi wanateseka teseka tu. So baadhi, majority. So akaanza kuteta, ananiambia mi maoni yangu ni uachane, uendelee na kazi. Hata kuna wakati alienda nyuma yangu akaongelesha mdosi. Juu unajua kitambo simu yangu nilikuwa na simu mbili. Akanisaidie simu, akachukua namba ya hapo ya wale ambao tunafanya kazi na wao kwa. Kaona huyu manager sijui nini, akawapigia. Sasa huyu bwanangu anataka kuacha kazi. Aliwapigia akajaribu muongeleshe huyu, labda amekichaa tu, sijui shida nini. Sasa mimi nilikuja nikagundua, nikamwambia tu we tulia, I'm the head of this family and I know where we are going. Yeah, so hawakuichukulia virahisi ati mimi nafanya. Unajua ukianza hailipi. Alafu TikTok hadi wa saa hii hailipi. Mi TikTok ingekuwa inalipa, hai mwanangu ningekuja hapa na Range Rover. Hailipi. So but nashukuru saa hii kitu kama Facebook wameanza ku monetize Kenya.
Kulipa.
So nimekuwa tu nikidepend kwa ma endorsement. So yeye hakuwa anaona sasa hii kitu huyu mtu atapata pesa wapi kwa hii. Juu anaacha mshahara, kuna security, kuna nini nini. So hawakuchukulia virahisi, ilikuwa ni shida. Hata ndugu yangu mkubwa, bana wewe umeifikiria hiyo maneno yako vizuri kweli? Ilikuwa ni I had to convince them and convince. So ilikuwa kichwa ngumu pia. Nikafanya tu, lakini hawakuipokelea virahisi. Kwa saa hii nao wameelewa, wameona kumbe inawezekana. Saa hii wameipokea vizuri, hata ni mafans hatari sana. Najua Mnyasia ya na watch hapo aliniambia good luck ukienda kwenye show.
Ndani ya ndoa miaka mingapi, watoto wangapi?
Ndoa saa hizi miaka 6. Watoto ni wawili, watatu.
Watoto 6.
Tatu. 6 kila mwaka unawachilia hiyo na hiyo uchumi bana haiwezi. 3.
Yoboyosh nawe?
Hiyo sijajitwika kwenye ndoa mwanangu bado.
Unaogopa jiko liko moto?
Nangoja unga irudi 50.
Sijaogopa.
Unatarajia unga ushuke lini?
Kama uko na potential sister, naweza nipigia through pass.
Na nyi hutaja maeneo sana katika skit zenu. Mtongweni, umetaja sehemu moja pia ya kwamba Nyali kule. Haya ni maeneo mnayoyafahamu kwa sababu mmewahi fika kule kujituma, ama ni maeneo ambayo yanakuja tu wakati mnategeza tu ucheshi?
Unajua usanii ni kukua creative. So huwa tuna create hadi maeneo ambazo haziko.
Nikisema mimi nimeuza bajia na trela Mtongweni, bajia huwezi uza na trela Mtongweni, ni mahali haipo, lakini tutafanya hayo kwa madhumuni ya kuchekesha.
Kufika tumefika mwanangu. Mamba Village Nyali.
Ah, wewe kwenda mwanangu, Mwamba village gani?
Bila shaka tarudi baadaye kuweza kufahamu mengine ambayo tutaweza kuyajua, maanake baadhi ya ucheshaji wake unatumika na watu maarufu wenye majina zaidi yake. Je, yeye kama msanii anayekuwa ama tayari anajihisi pale alipofika inamweka wapi? Anajihisi vipi? Moja ya uchekeshaji wake unatumika pakubwa sana na watu maarufu ambaye amekuwa katika sanaa ya uigizaji kwa muda mrefu. Yeye kama Mbalamwezi hujihisi vipi? Usiende mbali, tukirudi baada ya pumziko tutayajadili hayo.
And it is Senegal who claim the title as Guendouzi finally had his title.
Africa's biggest football stage is here, and we are breaking it all down.
It never came as a player, but it's now come as a coach. Algeria defeated on home soil, and Senegal
19 African nations, one continental battle. CHAN 24 is more than just football. It's heart, hustle, and homegrown heroes. Every night, our expert panel brings you the stories behind the scores, tactical breakdowns, standard players, and everything you didn't see on the pitch.
4.
From underdog surprises to powerhouse performances, we've got it covered. Starting August 4th, tune in every Monday to Friday from 10 to 11 p.m. for Chan 24, the Analysis Show, only on KTN.
I make Monday count by reading Health and Science. It helps me eat healthy, live healthy, and stay healthy.
Setting the standard every day of the week. The Standard, Kenya's bold newspaper.
You gave me a chance, I would take it. It's a shot in the dark, but I'll make it. Knowing the heart, you can't shame me when I am with you. There's no place I'd rather be. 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 When I am with you, there's no place I'd rather be. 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 When I am with you, there's no place I'd rather be. Yeah.
We value your feedback and welcome your comments, queries, and complaints regarding our content. You can get in touch with us via SMS on 22151, call 0719 012 111 or 0732 142 000, or email feedback@standardmedia.co.ke. Our PO Box number is 30080-00100 Nairobi, or deliver to our offices at Standard Group Center, Mombasa Road, Nairobi.
Yoboyosh na Mr. Mbalamwezi wanasema next wanamtafuta jamaa wa room number 3 Mbosso Khan, waone ni kama naye watamfunza Dholuo aweze kubadilisha ndimi. Ndimi za ucheshi na ndimi za mziki ni ndimi tofauti mbili. Vipi mtu anaweza kusema kwamba hii si parodi ya kina Dogo Chali na Pod na kwamba huu ni mziki ambao unafaa kuutilia maanani na kuusikiza?
Parody, unajua sasa umeimba wimbo wa mtu lakini sasa umebadilisha tu lyrics, maneno tu. Lakini sasa mimi na create kila kitu ni wimbo mpya, haiendani na ingine. So naandika mwenyewe kila kitu.
Unaandika mwenyewe?
Sisi tukiingia kwa studio tunaambia producer tupe beat yoyote tu yenye ushaunda, maana yake tutakangi kukaa studio sana. Tupe beat alafu tuna vibe nayo tunaona hiyo sawa. Tunaandika tu verse hapo hatari hatari haraka haraka. Alafu inaenda sokoni.
Changamoto ya kuimba nyimbo kwa Dholuo ni ipi? Kwa sababu ni soko ambalo umejibana ndani yake, si soko la kimataifa, maanake ni soko dogo.
Changamoto ni udogo wake tu. Sasa haikupei. Unajua sasa unafaa unaimba unaenda international. Sasa ukiimba Dholuo inakuzuia, watu wachache ndio wanajua. Kama mimi watu wachache wanajua naimba. Ndio maana saa hii tunajaribu tuanze Kiswahili, Kizungu, hata tunataka Mbosso Khan tupatie collab hivi. Nokubela nasikia kwa Kenya. Sasa ndio tuenee zaidi.
Yobo, vipi kwa wewe kuimba Dholuo? Nimesikia wewe pia Kiswahili unaweza kukizungumza kwa ufasaha bado. Kwa nini Dholuo? Na hii ni Ohangala ama sio Ohangala?
Hiyo sio hangla.
Tunachapa zote.
Alafu pia ndio mtu ajue sasa leo Mbalamwezi apigi comedy, inafaa lyrics zikuwe hard. Unajua lyrics ikiwa ile touching atasema unaye ni comedian lakini hii lyrics naye hii si comedy. So una make sure ukiandika unaandika kitu kama ni ngoma ina touch kabisa.
Na make sense.
Kama ni mapenzi inaingia kwa undani. Kama kuna hiti anayo ni vile tu ni ya Kijaluo, lakini Mjaluo akiheartbreakiwa anaingia kwenye YouTube Mbalamwezi.
Anaenda kumsikiza.
Ni hiti na pia una diss ex pia at the same time. Umeniwacha nataka kukula bata sasa. Naam.
Umeimiwa kuenjoy kwa sababu umeachwa.
Sasa nimeimba hivyo hivyo.
Unataka
Umeniwacha nataka kuenjoy sasa. Ajawaira damia lorumba, damia lo.
Kama ni pombe nadunga direct kwa mdomo, hakuna glass.
Na chupa.
Kama ni mvinyo, kila kitu sasa na enjoy leo.
Mapenzi huumiza hivyo.
Ukipenda mtu kiukweli, akikuacha ama ukimwacha mmoja lazima aumie, especially yule mwenye amependa sana.
Kitambo
Mapenzi inauma vibaya.
Lakini nyinyi watu wa Lakeside mnaambiwa nyinyi heartbreaking is a usual thing.
Sasa hiyo ni kwa mtandao tu. Lakini kwa ground kuumia ni kuumia. Machozi ni machozi.
Leo Girlfriend's Day hujui post nani?
Leo sasa mimi nayo kwa hizo vitu sijui za girlfriend sijui nini nini. Kila atulie, apike githeri ya kule, awache mambo ya kupostiwa. Yeah.
Sema hujui una post nani. Yobo, umepost yupi leo?
Niko na bibi mie.
amie nimepost picha hapo ni balaa, lazima uenelaje na uoni bado enelaje.
Ndo.
Amepost mtu hayuko.
Ama leo niko offline.
Leo huna data.
Na leo
Huyo ako na wengi. Anajificha.
Tunapofanya skit tunatafuta hela. Tunapotengeza mziki pia tunatafuta hela. YouTube inalipa. Facebook tumeona juzi Mulamwah akisema kwamba angalau amepata kitu. TikTok wenye kulipwa walikuwa ni mataifa ya Marekani, Uingereza. Kwetu Afrika si mataifa mengi yanalipwa. Hata sidhani kama wanao wanaolipwa huku Afrika. Licha ya Rais William Ruto kusema kwamba amefanya mikakati na yule CEO wa TikTok watu walipwe. Kwa nini bado unasukuma zaidi TikTok na wakati haijaanza kulipa vile inavyofaa?
Mi naweza sema ni madharau tu. Mataifa, TikTok ni ya China. Hizo mataifa za nje kuna vile wanatuonaga sijui kivipi. Ni madharau juu content ni content. Tunatia bidii. Kenyans kwa internet tunajulikana.
Tunaweza kuwa very extreme. Na tuko huwa tunakuwa tumejaja, tunafanya kazi kwa bidii. Wakenya ni watu wenye bidii, lakini hawatutambui. So ni madharau tu, sijui rais waliongea na wao nini. Siwezi ingililia mambo ya siasa, lakini arudi awaongeleshe tena juu unajua creativity ni kitu huwezi, it's invaluable. Huwezi sema ati nitakulipa kiwango fulani, lakini at least mtu anafaa apate kitu. TikTok mimi tangu niingie, kuna watu wamekuwa wakiniambia, "Hey, Mbalamwezi, niambie vile TikTok inalipa." Na hey, namwangalia tunamwambia, "Wewe, I wish ungejua hailipi." Hey, YouTube inalipa na views, na hata YouTube yenyewe kuna rates wametuwekea za chini. Hizi nchi za Afrika tumewekewa rates za chini. So ni madharau tu. So wanafaa waanze kulipa. Nashukuru Mungu, Facebook imechukua time, lakini saa hii nimeona hata mi page yangu imeanza kuhesabu $2 hapo kidogo kidogo. Natumai mahali tunaelekea mahali pazuri. So vile Facebook wameanza,
Ile range inakuja.
yes, Range Rover nayo nitanunua na dollars 50 kweli? Tutaona. So natumai TikTok wataona vile Facebook wamefanya. Unaona ni competitors.
Ndio.
So wakiona, ah, huyu ameleta hii, so watu wengi watahamia huku kwa sababu utakaa TikTok na ulipwi. So watu wengi wataenda no, kwa sababu ya competition, maybe, just maybe, wanaweza ona, ah, Facebook itatupiga chenga hapa, wacha hata sisi tuanze kulipa. Lakini wanafaa watulipe. Tunafanya kazi sana.
Manake kuna hizi YouTube Shorts, manake kama hizi tumekuwa tukionyesha leo ni YouTube Shorts, hata sio TikTok nyingi yazo. Je, bado zinalipa hizo YouTube Shorts?
YouTube Shorts zinalipa, lakini sasa mimi mahali nimebobea sana ni TikTok.
Ndio.
So unajua kila mtu unafaa ulipe within your space. Kama uko sawa TikTok, ulipe na TikTok. Kuna mtu ako sawa YouTube. Si kila mtu unaweza fungua YouTube, ah, imekwama, haisongi. Lakini sasa you are still a creative. So kama Instagram ni ngumu kugrow Instagram utoke followers ufike hata 100,000 si rahisi. Lakini kuna mtu yeye amefika hapo. Sasa alipwe hapo mahali amefika. So sisi generally ni madharau tu za hizo nchi za nje. Wanaona ni kama sisi hatufai kulipwa juu nchi za ng'ambo wanalipwa na shorts na reels na TikTok, kila kitu. So watuonee huruma basi, kama hiyo ndio wanataka, watuonee huruma, watulipe hata sisi.
Labda mbebe mabango ya serikali saidia.
Ai, kubeba mabango sasa sisi tumechoka. Ma Gen Z tumebeba. Unajua mimi ni Gen Z.
Wewe ni Gen Z?
Ah, Gen Z 001, Gen Z 001.
Okay, Gen Z.
So unashuku?
Mwanangu. Unajiforce kwa nini?
Huko Gen Z pande gani? Mwisho wa laini ama mwanzo wa laini?
Ah, niko sasa sisi ndio tuko kwa mpaka wa millennials. Tuko kwa mpaka ya millennials na ma Gen Z. Mimi ndio na gatekeeper hapo nyuma. Yes.
Tumeona skit zako zikifanywa sana na Sarah Hassan ambaye ni mwigizaji ambao watu wengi wanamfahamu. Inakupa haiba gani unapoona na furaha ipi unapoona mwigizaji kama huyu skit zako, manake hiyo ya mwisho ya wahenga kujikwaa yeye ndo ameifanya, na nimeona pia imekuwa msukumo baada ya muda mrefu kutofanya skit zako, ndo amekuja juzi amefanya. Inakupa furaha ipi?
Inafanya unaona, ah, kumbe nakubalika. Kumbe kazi yangu nzuri. Juu unajua ukifanya tena unaona mwenye ameigiza ni msanii mkubwa. Ule ametembea Dubai wapi? Ni she's a serious actor. Mwenye anatambulika, ametoka Tahidi High kutoka enzi zile. So it's a good feeling, inanifanya naona, ah, kumbe naweza. So na hiyo kitu inani encourage ni kukua original. Unajua originality, nafanya kitu naona watu wanapenda, nasema, ah, kumbe I'm a good mind, let me create more.
Yobo,
Furahia.
Naam.
nawe?
Motivation tu inafanya ukitaka kukufa moyo, ukiscroll unajipata pale unasema, ah, kumbe nisifanye, nikikosa kufanya leo, kesho huyu naye atakosa. So inakumotivate sana. Kwanza unafurahi, inaonyesha pia ana support juu kuna watu wanamjua na wakujui. Na watatap pale waone sound ni ya nani, wataona original ni huyu, wakufollow. So ni support.
Kwenye mitandao Yobo kuna naysayers, watu ambao Watakuja kukutusi kwenye comment, watakuja kukuvunja moyo kwenye comment, watakuja kukutukania hata familia yako, wazazi wako ambao hata hawawajui. Changamoto kama hii wewe unaihimili vipi na unakabiliana nao vipi kwenye mtandao?
Amenitusi tu baada ya kuona kazi. Sasa huo ni fan. Ni vile tu hiyo side ya fan ako ile side mbaya. Sasa hiyo utilii maanani, hiyo ukitilia maanani utadondoka, lakini sasa watu kama hao unakuwa ready pia, unawaona tu na ni kama hujawaona. Juu ukianza kufuatana nao hiyo nayo itageuka kazi sasa. Itakuwa back and forth na si poa. So kazi si ukitusi ama ukisema kitu mbaya, kesho ingine jiwe jiwe jiwe, atachoka. Hata keyboard ya simu siku moja atapata inki imeisha kutusi.
Mbalamwezi yako ya mwisho ya Waluhya haijakaa vyema kwa Waluhya wengi kwa sababu ya Mluhya anakulaje nanasi moja peke yake.
Papaya mbili yote ni ya nini? Machungwa na venye inakuanga na acid unakula 20 ya nini? Fruits ni vitu vya kuonja tu kidogo. Yeah. So, huwa nawachongoa lakini nashukuru wengi wao wanaelewa. Sifanyi kwa nia mbaya. Nafanya tu kwa ile, unajua Waluhya ni wenzetu, kabila zote venye tuko wengi Kenya, sisi ni kitu kimoja.
Nini masemeji?
Sisi ni mashemeji, hata huwa tukicheza na wao tunawapiga mabao mingi sana.
Wewe unakabiliana vipi na hili swala la matusi, kukejeliwa, kuambiwa ah, wewe acha hii bwana wewe?
Huwa najifanya ni kama sijaona. Juu ukianza kuweka moyoni utaachana nayo. Kuna mtu anakuchukia tu na hata yeye hajui kwa nini anakuchukia. Unajua mimi kazi yangu ni kufurahisha. Nisipokufurahisha, tuko creators wengi. Sasa hii content creation watu wameingia wengi. So yangu isipokufurahisha unaweza scroll tu uende kwa mwingine. Lakini sasa una watch yangu ama ungoje ile yangu itakufurahisha juu na create a lot. So usitilie maanani juu ukianza kufocus kwa wenye wanakutusi si utaachana nayo.
Kwa nini nikupe view wewe na si Yobo?
Kwa nini?
Kwa nini ni view yako na nisione ya Yobo? Nini nafanya wewe na una stand out?
Sasa ni venye nilisema tu ni kukua original na kukua unique. Unafanya unajua vile nimesema tu tuko wengi. Sasa lazima utofautiane na wengine. Before urecord kitu uwekee watu wa watch, uifikirie sana. Alafu pia mi sahii nataka kuangazia mambo ya, unajua tuko wengi na ni kama tunafanya the same thing. So nataka yangu maybe going forward ikuwe ni kitu inaweza funza mtu. Akiwatch anatoka hapo na funzo fulani. Takuwa nafanya mimi mambo ya familia. Unaona kama ile nimekuwa nikifanya jirani. Tunafanya ile setup ya kuna jirani kwa plot, yeye kazi yake ni mushene, kuongelelea vitu ndogo ndogo. Hey, umeona venye mama nani wamepigana kweli kweli, wameraruliwa manguo. Lakini juu ya hiyo story si unisaidie mia. Yaani anakuja kukuomba lakini ameanza na story. So mi nitataka nikuwe unique, nifunze, nitofautiane na wengine. Juu mingi ni kuchekesha. Kuchekesha si mbaya, lakini mtu acheke na ajifunze kitu. Kukuwe na moral.
Naam.
Hapo ndo sasa.
Lakini wewe jirani unamsumbua sana. Akiwa na mtu mfupi wewe uko hapo, akiwa na mtu na Range Rover wewe bado uko hapo. Jirani ulimtoa wapi? Mlianzaje kutengeza ucheshi pamoja?
Jirani yeye pia hata hakuwa amenuia kufanya vile tunafanya. Yeye alikuwa anafanya ma interviews lakini zilikuwa haziendi. Nikamwambia sasa tujaribu hii. Wacha tufanye moja tuone. Nikamwambia sasa wewe tujifanye tuko kwa plot. Sasa mimi ni jirani yako, yule jirani peti, kitu kidogo tu nakuja, kitu kidogo, na saa hizo pia kuna vile nakutongoza kimpango. So tukaanza tu kidogo kidogo na watu wakakubali. So mimi naendanga tu jirani, jirani, nimelala usiku nimeshindwa kulala. Naota maondoto mbaya mbaya, naona tujifunike na wewe angalau nisikie joto nitalala. Unajua hiyo ni mbinu tu ya kutaka kukua karibu na yeye na watu huwa wanaelewa. So Ameanza tu juzi juzi. Tumeanza juzi, hajakaa.
Ndio.
Yeah, lakini
Lakini amekuwa akitumika sana na MC Exodus kwa sauti ya mwanzo hakuwa anaonekana, lakini kwako alikuwa anaonekana. Maanake kuna wakati kwa Exodus hatumuoni sura, lakini ikija kwa jirani tunamuona sura. Watu kuja kuwajumuisha ilichukua muda kwanza ndio kujua huyu ndiye huyu huku. Ndio.
Watu sauti yake, kuna msichana watu walikuwa na confuse na yeye. So mimi nilimwambia kama umeamua umeacha interview unataka kufanya content. Content ni kuuza sura.
Sura.
Sasa ukisema ati sauti yako ndio isikike, sauti mtu anaweza tofauti, anaweza sema ni ya mwingine. Sasa wewe wacha tufanye yenye unaonekana. Sasa alibuy hiyo idea, na kwa saa hii hata akirudi kwa Exodus anataka aonekane, sio sauti tu. Na imemfaidi.
Sasa hii imemfaidisha.
Imemfaidi. Sasa unaona sasa anaonekana, watu wanajua, oh, huyu ndio Salet. Sasa hata kama ni brand nasema, I want to work with Salet. A person, sio sauti.
Na bado wewe ni mjomba ya Exodus.
Ya Exodus.
Yeah.
Sasa yangu na Exodus huwa namwambia ninakaa na yeye, amekuja kwa mjomba wake Nairobi, lakini ni mtoto mtukutu, nimemnunulia pikipiki, anaenda anapeana squad. Anataka kuzubazuba. So huwa anamwambia bwana, we nyanya yako ako na kidonda nyumbani. Na mimi ndio nanunua dawa. Nikulishe kwangu, unakula hapa kwangu, nyanya yako hutaki kukua, unajua ana survive aje. So kuwa serious.
Ndio.
So huwa anatulia, wewe una mistreat hivyo, lakini kuna funzo fulani pia. Tukikuja unajua kuna watu wanaweza kutreat hivyo. Unavumilia, unapata unachotaka kwa wenyewe.
Kwanza ukija Nairobi kwa watu wa jamii zako, umewahi ishi kwa mtu?
Kuishi na mtu. Nimeishi hadi kwa brother yangu, lakini mambo ilikuwa mingi.
Ilikuwaje?
Alafu ipate uko na mwili kubwa kwa nyumba ya mtu.
Shida yangu kubwa ilikuwa chakula. Ni shemeji yangu najua atakasirika. Chakula alikuwa anapika ugali na tosana na ngumi na tuko watu wengi. So kila mtu anaonja tu. Unasema, hey, ni ngumu kweli. Chakula, unajua mwanaume kulingana na vile tumeumbwa, misuli nini, kazi tunazofanya ni ngumu ngumu. Sasa mtu akipika ugali inatosana namna hii na mko wengi, inatesa, unapata saa zingine unaanza kutetemeka kwa nyumba ya wenyewe. Yeah.
Yobo, umewahi ishi kwa mtu Nairobi?
Nimewahi. Nairobi huwezi toka tu nyumbani ukuje parallel. Mara nyingi lazima tu uanze na kuishi na mtu. Nimewahi ishi na mjomba mimi. Lakini siwezi sema mimi aliniweka vizuri.
Au kulala ukitetemeka?
Hakukuambia ununulie nyanya Brufen.
Mimi sikuona shida sana kwa mjomba.
Naam, tunapoendelea kumalizia mjadala huu, unaiangaliaje kesho yako?
Kesho tuko na imani, kesho ni bora juu tunazidi kuweka kazi tofauti, tunatia bidii, tunapata idea mpya na tuna apply, so straight tunaomba Mungu, kesho itakuwa tu bora.
Nguvu kubwa unaiweka wapi, kwenye mziki ama kwenye ucheshi?
Ucheshi ndio imenitambulisha industry, sa ucheshi siwezi acha, lakini muziki pia nitapiga.
Kesho yako Mbalamwezi unaiangaliaje? Lakini kabla niingie kwa kesho yako, umetuambia kitu kimoja hapa na singependa tukipite kabla ya kwenda mbali. Umejifunza baadhi ya upigaji ala kupitia YouTube ama ni nini umejifunza kupitia YouTube? Maanake umesema kuna vitu umejifunza kwenye YouTube.
Kucheza ala ya mziki inayoitwa keyboard, piano.
Piano.
Unajua music production, ukishajua kucheza keyboard, umeijua 50% kulingana na mimi. Juu kucheza keyboard inakurahisishia. Keyboard iko na sauti kadhaa. Iko na sauti ya gitaa, iko na sauti ya marimba, iko na sauti ya bass, iko na sauti ya kila kitu. So badala ya wewe kwenda kujifunza kucheza flute sijui nini nini, afadhali ujifunze kucheza keyboard, alafu zile sauti unaweza cheza sasa gitaa. Alafu sasa ukishajua kucheza keyboard, unajua keyboard nikicheza mtu anaweza imba. Na sasa hiyo ndio wimbo.
Ndio.
So nimejifunza kucheza key kwa YouTube, nacheza C major, F sharp hizo. Nikicheza hiyo, alafu sasa kuna software za muziki. Siku hizi si lazima uende sijui wapi watu wana record live.
Ndio.
Tuna record tu ohangla hizo mabongo flava tunafanya tu kwa software. So nacheza na record moja, nikicheza bassline, nacheza melodies, nacheza nini, alafu naambia mwimbaji aimbe. Ninabaki nikimix na master, wimbo ndio hiyo.
Yeah, so ni YouTube nimejifunza.
Naam, kesho yako naiangaliaje tukimalizia kipindi hiki?
Kesho yangu, kesho ni ya Mungu, lakini natumai Mungu atafungua njia mingi. Mimi nataka kukua haswa saa hii mahali naelekea, nitafanya content, itafika mahali sasa nikuwe behind, nikuwe kwa production sasa. Natarajia huko mbele niko na mpango ya kutoka kwenye limelight nikuje sasa nyuma kidogo, niachie wengine pia wakae hapo, alafu sasa mimi ni push from behind. Juu saa hizi tuko na studio ya ngoma, sijui kama naweza taja, naitwa Mbala Moon Studio.
Bila shaka.
Hiyo inafanya audio na pia tunafanya video. Director wangu huyo anaitwa Mjukuu wa Masai, yeye ndiye ana record video. So kama wewe ni msanii hapo nje, you want to do audio, we do proper audio. Unakuja tunakurecord wimbo na tunakutolea video. Alafu sasa kwa skits na movies tunapanga juu tunatafuta mitambo. Tunataka hapo mbele tutakuwa sasa tunafanya production ya kama ni movie ama kama ni play from start to end. Yes, so mimi hapo mbele labda, lakini sasa juu ya creativity, unajua hizi vitu unaweza sema ati nataka kuacha, unajipata umefanya na imetrend. So wacha tuachie Mungu.
Asante sana. Ni Mbalamwezi na Yobo ambao ni wasanii wa uchekeshaji na vile vile wasanii wa mziki, wanaimba kwa lugha ya Dholuo, lakini wanasema kwamba sasa hivi wazungu wanasema wana diversify, wanataka kuwa na mchanganyiko wa ladha tofauti tofauti katika mziki wao ili kuweza kufikia wasikilizaji na vile vile wasikilizaji zaidi na zaidi katika mataifa mengineo. Nataka nipate pumziko fupi, nikirudi nitakuja kuangazia taarifa nyinginezo ambazo zimejiri, lakini kabla ya kuondoka nitakuacha na kibao chake ukisikilize, nikiwashukuru sana kwa kuja studioni asubuhi hii ya leo.
Toka na hii mambo ya kukula tu kila siku, kila siku, kila siku mtu anakula. Si ingekuwa tu mtu kisha kula once, umeshiba the whole year. Kila siku una njaa, kila siku unakula. Venye kukula ni ngumu. Mimi nimechoka. Naweza sema ati nimechoka kukula, msikie ati nimekufa. We, nataka kukula.